Lakini pia vile vile kupambana chendu. Hivyo.
Na kuanzia leo wewe ndo mmiliki halali wa hichi kilinge.
Last born ndani ya mikoba. Nipo hapa. Nare na jangwembe.
Maina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umekuja tena?
Ulikuwa hutaki kuniona?
Hapana, sijachukia. Maana nimegundua wewe ni jini mzuri kwangu.
Umefanya jambo la heri sana kwenda kufanya dua. Umemtambua sasa Mwenyezi Mungu.
Hakika, maana yule jini mbaya alikuwa ananitokea tena kila wakati, na dhamira yake ilikuwa ile ile ya kutaka kunioa, na ndio maana nikaamua kumuita ustazi hatufanyie dua pale nyumbani. Sasa sijajua hatanitokea tena au la.
Hawezi kukurudia tena, maana tayari nimeshaongea naye na nimekuja kwako kukuambia safari unayoenda naitambua.
Samani, habari yako?
Salama.
Taswira yako haijapotea kwenye mboni ya macho yangu. Bila shaka wewe ni mke wa Moses.
Ndiyo, ni mimi.
Ah, afadhali tumeweza kukutana. Mimi shida yangu kubwa sana ni kuweza kuonana na Moses, na mpaka sasa ninavyoongea nimefanikiwa kwenda nyumbani kwenu pale, lakini sikumkuta mtu yoyote, na hata yale mazingira nilivyoyaona inaashiria wazi kwamba pale haishi mtu yoyote kwa sasa.
Kaka, ni kweli mimi nilikuwa mke wa Moses, ila kwa sasa hivi mimi sio mke wake. Yaani namaanisha tumeshaachana, tumetengana. Na hata taarifa za kuhama kwake wewe ndio unaniambia sasa hivi, sina nachokijua. Hapo cha kukusaidia, usife moyo. Endelea kumtafuta kwenye mazingira haya haya, huenda ukamuona.
Sasa
Ni kweli na mpango wa kusafiri, naelekea Zanzibar, maana biashara zangu zilisimama kwa muda, hivyo nitaenda Zanzibar kuchukua biashara halafu nitarudi, sio muda mrefu, lakini bado na hofu hawezi kunitokea tena.
Ondoa hofu, mimi nipo karibu na wewe muda wote. Utaponihitaji taja jina langu mara tatu, mimi nitatokea. Na hata huko unakokwenda Zanzibar, kuna kisiwa chetu sisi tunaishi Nungwi. Sasa nitakuwa karibu na wewe, ukilitaja jina langu mara tatu, mimi nitafika. Basi utasema Asumani Sharifu, Asumani Sharifu, Asumani Sharifu, mimi nitakuja.
Sawa, asante.
Sawa, unaweza ukaenda.
Sasa nisikilize. Umeona hii dawa niliokuchumia pale? Nimekwambieje? Hii ni dawa ya mtu mwenye kifafa, mwenye ugonjwa wa kuanguka, yaani mwenye dalili za huo ugonjwa. Dawa yake hii hapa. Nachuma pale.
Ah, wale wa kufafatuka wale.
Mjomba, nadhani uliniambia kwamba sisi damu yetu haiendi mbali, na mimi sina haja ya kupinga maamuzi yako na maagizo yako. Nimekaa nimetafakari sana mjomba, nimeona ni bora nimuoe yule binti, kwa sababu hata ukiangalia katika familia yetu sisi tuko wachache, niko mimi pamoja na mdogo wangu. Kwa hiyo nimeona bora nifanye jambo la heri la kumuoa huyu binti ili damu yetu isiende mbali kama ulivyosema mjomba.
Unayozungumza ni ya kweli, na hiyo ndio busara inahitajika. Ndoa ni ibada, na ibada hii Mwenyezi Mungu ni mwenye kuipokea moja kwa moja. Kwa hiyo mimi mjomba, kwa hilo acha nikupe pongezi, umefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Na pia dini yetu ya Kiislamu imekataza na imezuia kabisa kuzaa nje ya ndoa. Kwa mazungumzo haya na taarifa hizo ulizonipa, kama zipo sahihi, basi tumshukuru yeye.
Ndio kiboko yao.
Zoezi langu la kwanza ilikuwa kukukabidhi kilinge. Hili ni zoezi langu la pili. Dawa nyingine hii hapa. Hii inachumwa juu, usichume chini.
Ah.
Hii juu. Umenielewa?
Kwa hii ndio kiboko yao hii.
Sasa dawa nyingine hii hapa. Hii dawa unaichumia kwa juu.
Ah, hii.
Usichume chini.
Okay.
Dawa uchume wapi?
Juu.
Hii dawa inaitwa kivanganda.
Ah, kivanganda hii ndio ulisema inaongeza nguvu za kiume.
Usinichanganyie mada nyao. Hebu jaribu kuwa hapa na unielewe. Hii dawa ni ya wale wanawake ambao wamepitiliza siku zao kwa kurogwa, maybe wamechotwa nyayo zao na vitu kibao kibao. Ukiwatengenezea hii dawa anapona kabisa.
Ah, hii sasa nitakuwa natumia sana kwenye wale mabinti wadogo wadogo, sinajua wanakuwaga wanapitiliza siku. Nitakuwa naitwanga twanga, lakini nitakuwa na cha kuwekea. Nitakuwa na
Nisikilize tena, unisikilize kwa makini na unielewe. Hii ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Unatakiwa kuiheshimu mizimu na kanuni zake. Usilete masiara
ah, mami.
ikukae akilini.
Sawa. Nilifikiri sehemu ya kuweka, kwani uweke kidole sehemu ambayo unaweza kabisa kujua kwamba unaweza kuona.
Umekuwa mkubwa wewe, tangulia.
Na unamuoa nani?
Namuoa Shami.
Shami aliyekuwa mke wa rafiki yako?
Ndio.
Hili linawezekana vipi? Lakini pia sishangai kwa sababu kabla kaka Pepe hajapata matatizo alikuwa na viakiba vyake mwenyewe aliviweka. Kwa hiyo najua jambo litaenda vizuri tu.
Acha tu mdogo wangu, acha kama ilivyo. Unapoambiwa muda mwingine kuwa uyaone, usifikiri kwamba ni magorofa, lakini kwa kuwa wewe mwenyewe unakuwa utayaona tu.
Sasa Pepe, ushapata mshenga kupeleka barua au ushapeleka barua?
Unajua mjomba, nilikufikiria wewe, lakini nikakaa nikatafakari, nikasema nisikuchoshe sana. Kuna rafiki yangu ambaye tayari nishampa hizi taarifa, na yeye pia anaweza akanisaidia kwenye swala zima la kupata mshenga.
Basi sawa, yote tupate nusra, tupate nguvu katika nyumba yetu.
Mke wangu, mimi naona bora niishie hapa. Nikutakie safari njema huko uendako mke wangu.
Sawa mume wangu, na wewe ubaki salama na uwe makini kumwangalia mtoto. Na isitoshe mume wangu, tayari tushafanya dua na tumeahidi kwa wazazi kuwa tutabadilika. Kwa hiyo nawe ndio ubadilike tena.
Usijali mke wangu, nitabadilika tu. Si unajua mke wangu mambo yenyewe hataki haraka, ila nitabadilika.
Sawa, haina shida mume wangu, ubaki salama na nikirudi nikukute, sio tena narudi na kukuta haupo, nitajua hujachukuliwa na majini, labda atakuwa amekukuta kama alomkuta Mbosso.
Hamna mke wangu.
Na madhumuni ya kukuita hapa, kuna jambo nataka nikueleze. Mimi nimejaribu kuongea na Moses hili swala, na swala lenyewe ni kwamba mimi nataka nikuoe.
Pepe, siamini. Yaani Mozi amekubali juu ya wewe kunioa mimi, na wewe umekubali kunioa mimi. Nashukuru sana Mudi kwa kunistiri. Nashukuru sana kweli. Yaani nimeachika, Mwenyezi Mungu anifungulia tena riziki naolewa. Sijui nikushukuru kiasi gani.
Mimi nataka uwe mke wangu kabisa wa ndoa, kwa sababu nisingependa yatoke kama yale yaliyotokea mara ya kwanza. Mimi nina imani utanisikiliza, utakuwa mvumilivu, utajistiri, utajiheshimu. Kwa hiyo mimi ninachokitaka hapa, hizi taarifa wala usichelewe. Mfikishie mama hizi taarifa, na nitamtuma mshenga pia ili aweze kuja kuleta barua kwenu ya posa.
Pepe, nakuahidi kufanya kile ambacho utaniamrisha wewe, na nitaacha ambayo unanikataza wewe. Naahidi kuwa mke bora sana katika maisha yangu. Takuvumilia, takutunza mume wangu, takusikiliza na nitakuwa mnyenyekevu kila muda. Nashukuru sana Mungu. Na swala la mimi kumfikishia mama, yaani sitaki hata lichukue muda, naenda sasa hivi kumweleza mama. Mudi, baadaye tutaonana wakati mwingine.
Lakini sijamaliza mazungumzo na Shami.
Wewe, mimi sitaki wafanya kazi wapumbavu kwenye kazi yangu. Nimeshaingia kwenye madaraka. Sasa unatakiwa uwe na heshima na uweledi kwenye kazi. Unielewa?
Lakini mjomba, unaponiita mimi ni mfanyakazi, mimi sipendi. Mimi ni damu ya hapa hapa nyumbani.
Ndiyo, lakini wewe si ndundami. Si dada alikuwa anakutumia kama ndundami. Sasa hivi ndio utakuwa unakwenda kunichumia dawa. Unaelewa? Nikikutuma uwe faster kama moto wa kifuu, yani shwa shwa. Tunaelewana? Na hizi nguo zimekuwa chafu sana. Tukipata hela mwisho wa mwezi, nataka nikubadilishie nguo. Huwezi kuwa na mimi mtaalamu nimekula suti hapa niko safi, alafu wewe ukawa mchafu mchafu. Sawa? Sasa kuna dawa baadhi unazifahamu, lakini zingine usijui. Dada amefanya siri. Lakini pia nikiangalia tulikwenda kuchuma dawa na dada, kuna dawa moja muhimu sana hajanionyesha hii. Na imani wewe atakuwa kakutajia. Unielewa? Nionyeshe dawa ya mademu.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadama. Ni kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana? Mukienda.